Nilijua lazima utakuja kipenzi changu. Karibu.
Unataka nini kwenye maisha yangu? Kwa sababu tayari mimi na wewe tumeshaachana.
Nahitaji kurudiana na wewe. Zile zilikuwa ni hasira tu. Kwa sasa nipo tayari kuolewa na wewe.
Switch of love, switch ya mapenzi.
Ushahidi wote unaonyesha wewe ndio mhusika mkuu, na hata benki statement zote zinaonyesha hizo hela zipo kwenye akaunti yako. Sasa kwa nini unakataa kukiri makosa yako?
Afande, mimi siwezi kuzungumza kitu chochote mpaka mwanasheria wangu aje hapa.
Unajitia kiburi, sio? Sasa kwa taarifa yako, kesho kesi yako inasomwa mahakamani.
Afande, huyu binti anaomba kuongea na mzazi wake. Kwa kama hautojali afande, nilikuwa naomba umruhusu afande wangu.
Ana dakika 2 tu.
Sahihi afande.
Mwanasheria anasemaje?
Baba, Daniel hayupo tayari kututetea mahakamani. Sijui hata tunafanyaje.
Yule ni mumeo mtarajiwa. Sasa inakuwaje ashindwe kunisaidia wakati mimi ni baba mkwe wake?
Baba, sijui hata nifanyaje ili nikusaidie baba yangu.
Naamini kabisa kwamba Daniel anaweza kila kitu isipokuwa anatumia tu kiburi cha madaraka. Sasa basi, mimi kama mimi nasemaje? Nasemaje? Rudi kamwambie hivi, kama hatanisaidia basi mwachane na hiyo ndoa yenu isifungwe. Naamini kabisa kwamba ukimpa neno hilo lazima atakubali kunisaidia.
Sawa baba, ngoja nirudi ofisini kwake.
Kwa hiyo kesho tutakuja na mwenzio ili tuone kesi tunaipelekaje. Na kuhusu pesa tutaongea baada ya kesi kuisha.
Asante sana mwanasheria. Kwa hiyo muda kuwasaidia watu wengine wanao, ila kumsaidia babangu naona kero.
Sio kero Eliza. Na nimeshakwambia kila kitu. Kesi ya baba yako sio kufumbia macho, maana kila kitu kipo wazi.
Daniel, kama kweli unanipenda, naomba uchague kupoteza mapenzi yetu au kumsaidia baba.
Eliza, mbona nipa changamoto? Mimi nimesomea haki ili nitende haki. Hichi alichofanya baba yako sio haki kabisa. Ametaifisha mali za kampuni bila kujali wafanyakazi wala wenye kampuni. Leo hii unataka nifanye mipango ya kufuta kesi yake kweli?
Yule ni baba yangu, nitafanya chochote ili kumsaidia.
Basi mimi na wewe tuko pande mbili kama shilingi. Kamwe siwezi kukiuka misingi ya haki. Na sasa wewe ninakuachia maamuzi ya kuchagua kati ya mapenzi yetu au kesi ya baba yako.
Sasa nimekuelewa unachokimaanisha. Sasa ni hivi, kuanzia leo mimi na wewe mapenzi yetu basi.
Maji yashamwagika, kamwe hayawezi kuzoleka. Na usichokijua tu, nipo kwenye penzi zito na mwanamke wa ndoto zangu, na ninampenda sana.
So, Eliza, kaa mbali na maisha yetu.
Na imani unanijua vizuri. Nikiamua jambo langu basi ni lazima liwe. Na kuanzia sasa natangaza ukurasa mpya wa mahusiano yangu mimi na wewe. Na kama hautakuwa na mimi, basi nitamuoa mwanamke wako ili tukose wote.
Fine. Siogope vitisho vyako na nitahakikisha namlinda mwanamke wangu.
Kisasi changu ndo kimeanza rasmi. Kamwe huwezi kuwa na furaha. Nitayaharibu maisha yako.
Nimebadilika? Wewe ulikuwa ukimwona Abi kama takataka, mimi ni nani nisibadilike? Mlango huu hapo. Ukitoka naomba ufunge.
Bilivu, Hawa anajisikia vibaya. Hivyo amepumzika tu kidogo. Nahisi akiwa sawa atakutafuta tu muongee.
Basi sawa. Utampa salamu zangu.
Sawa, usijali.
Ngoja mimi nikuache.
Sawa. Hawa, kwani umebadilika sana siku hizi mdogo wangu? Mbona ukuwa hivi?
Nobody wanna see us together, one nobody no. Saa tatu. Nobody wanna see us together, one nobody no. Saa tatu.
Ah, kumbe na wewe ni mkali wa masongi ya mbele.
Sana, sio kidogo. Hii nyimbo mzungu alituma nauli kwa demu. Akampigia simu akamwambia, bebi unakuja saa ngapi na kusubiri? Demu akamwambia saa 3. Lakini mwamba akakaa mpaka saa 6 mchumba akutokea. Mpaka saa 8 mchumba akutokea. Dakika za mwisho mzungu akaamua kumfuata yule demu kwao na mapanga. Demu akatoa nauli.
Nimekunyoshea mikono, we ni mkali, we ni noma. I say, afu kama natamani weekend uje pale nyumbani tupige story hivi mbili tatu.
Usijali, vacation ya wiki hii lazima nije nyumbani kwako kutia baraka. Na vipi lakini umekuja kumuona dogo au?
Hapana. Dogo yupo kwa kaka yake. Hapa nilikuja kumcheki Hawa, lakini sijafanikiwa kuonana naye.
Umemwelewa
sana tu, japo sijapata fursa.
Sasa emergency kama hizo inabidi utushirikishe sisi ma legend, ma superboy. Na oro ni oro, nikwambie tu kuwa mimi ndio nilimuunganishia Abi kwa Suzi.
Ah, acha basi.
Ndo ninavyokuambia hiyo. Mimi weekend hii nitakuja nyumbani kwako. Na nikija nitakupa plan. Wewe hawa umeshampata. Na kuanzia sasa hivi mimi ni chawa wako. Umepoa tajiri.
Maniga, hapo sasa nimekuelewa. You know what? Nikimpata huyu demu, Hapo utakula bata kinyama.
Maniga, wewe mbona kashakuwa wako? Wewe sasa hivi nenda katika kitabu chako cha orodha kaandike kuwa Hawa ni Mrs. Believe. Na mimi kila nitapomuona sasa hivi nitamuita Mrs. Believe, Mrs. Believe.
Abi, kwa hiyo bro, na utu uzima wako wote umeamua ukanisemee kwa bro ili iweje?
Muda mwingine inabidi mtu utumie busara. Sikia Tashi, sio kwamba sina uwezo wa kukuzaba mabao au kukwambia kaa mbali na mke wangu. Uwezo huo ninao, ila nimetumia busara kwa sababu nafahamiana na kaka yako.
Unajua unaoleta huo ni umama. Kama kweli wewe ni kidume, njoo uso kwa uso, sio kupeleka maneno kwa bro.
Tatizo lako nanichukulia poa sana, kwa sababu unajua kipindi kile nilikuwa maskini. Sasa naomba unisikilize kwa makini. Kwa sasa nina uwezo wa kukufanya kitu chochote kile, na usinifanye kitu chochote, ila sitaki kuendelea na hizi mada zako za kipuuzi. Unatakiwa ukome kama ulivyokoma kunyonya ziwa la mama yako. Nitakusaba mibao.
Basi Jumapili nitakusubiri ndugu, usipange kukosa.
Mimi siwezi kukosa katika mambo kama hayo. Wewe cha kufanya inabidi uniachie nauli. Imradi Jumapili nikitoka church kanisani nipitie huko. Si unajua tena sisi wa Sabato.
Usijali kuhusu hilo, madam namba yako tayari ninayo, nitakutumia kwenye simu yako Jumapili.
Sawa tajiri, una baya. Yaani watu wote duniani wangekuwa kama wewe, Tanzania kungekuwa hakuna maskini. Yaani watu mna moyo fulani hivi wa upendo, yani mnatoa tu yani. Taji uheshimiwe.
Isije ukawa kama wale upande wa pili, hatuji.
Mimi nakuja mjomba. Mimi nakuja. Hawa ndo matajiri sasa. Sio tajiri unakuwa na maneno mengi kama Khadija Kopa. Tajiri unaingia mfukoni, unatoa waleti, unatoa 20, unampa kijana wako. Na gorofa langu litaisha kwa wakati. Kama masiala. Kwa sababu hata Mwijaku ametengeneza ile gorofa kwa ajili ya uchawa tu. Kuongea ongea akatengeneza gorofa. Sasa mimi nitafeli wapi? Na vacation ya wiki hii nikifika tu naanza kuagiza pizza, kuku, burger, kwa sababu siwezi nikampa ushauri alafu ndo nianze kuagiza vitu. Inabidi kwanza niagize vitu, nile, nishibe, nilale. Kule sio kwangu, siwezi kulala. Nile alafu ndo nampa madili au nampa umbea. Wenzetu wazungu, kabla hujamuona, haujamuelezea shida zako, ukifika unalipa kwanza. Unamkuta mtu reception, unampa hela. Ukishampa hela ndo unamuona yule mtu wa ushauri. Sasa anakushauri kuhusu maisha yako, kuhusu mienendo yako. Sasa na mimi inabidi sasa hivi niishi kama mzungu kwa kweli. Na sasa hivi inabidi nitafute jina, nijiite Mr. Love Consultant au mwalimu wa mapenzi, japokuwa sina mpenzi, Sherokani wa Bongo au Sherekani wa Getini. Say hello.
Pole na kazi kipenzi changu.
Asante. Ila hapa natoka kwa Eliza.
Kueleza tena.
Unajua nisingeweza kukaa kimya baada ya kitendo alichokifanya, kuja hapa kuambia maneno asiyofaa.
Kwa hiyo amesemaje sasa?
Anataka turudiane, kitu ambacho hakiwezekani na hakimake sense kabisa.
Unajua nakupenda sana na sipo tayari kupoteza kwa hali yoyote ile.
Sawa, lakini alikuwa mchumba wako.
Yes, alikuwa mchumba wangu, lakini matendo yetu hayakuendana. Namshukuru Mungu nimekutana na wewe. Pamoja tutazitetea haki za binadamu.
Kwa pamoja tutaungana kutetea haki za Watanzania.
I love you baby.
I love you too.
Madam, hii hapa ndo mizigo ya mzee.
Bro, leo umeamua kweli. Naona maandalizi sio mabaya.
Unatakiwa kuja kutoka kwangu kuwa gentleman. Mtoto mzuri akija kukutembelea, unampikia chakula kizuri, sio unaenda kumwagizia chipsi. Eh?
Haya bwana, mimi leo naingia kazini. Sitakuwa na bahati ya kumwona shemeji yangu.
Ah, sawa, usijali. Haina shida.
Hapo baadaye.
Karibu. She's here. Umefuata nini hapa? Na umepajuaje hapa?